Jamani, kuna watu mpaka sasa hivi wakisema kwamba umemchunguza mtu wako ukamjua na umeridhika naye, hawajui hata wachunguze kitu gani. Watu wengi wanadhani kwamba mtu kukupa hela ya kula, kulala naye ndio imetosha. Yaani anaona haya ndio maisha. Rafiki yangu, hayo maisha ni yanaishi binadamu yote. Hata usingekuwa na huyo mtu, wewe pia ungeishi. Swala ni kwamba mbeleni mnawezana? Ni mtu ambaye katika mipango yako ana fit au anakaribia? Maana kufiti huwa ni ngumu. Anakaribia aina ya mtu ambaye ulikuwa unataka kwa ajili ya maisha yako. Sasa leo nitakuelekeza maeneo matatu ambayo unatakiwa kuwa nao makini sana ukiwa unataka kumjua mwenzio. Eneo la kwanza, hakikisha unajua asili ya yule mtu. Amekulia mazingira gani? Familia yake, sijui ni wazazi, sijui ni walezi, sijui ni yatima, yani whatever the case. Hakikisha unamjua mwenzio kupitia hayo mazingira. Huenda hapo yeye anakuigizia, lakini nyumbani kwao wana tabia fulani. Je, kama kwao ni wachoyo, unadhani huyo naye ataendelea kuwa hivyo? Ipo siku tu atakuonyesha rangi yake. Kafiri achi asiri. Yaani ipo siku tu utaona kuna vitu havikai sawa. Ana pretend muda huo, lakini baadaye ni mtu wa aina hiyo. Eneo la pili ambalo unatakiwa kuangalia, ukiwa una furaha anachukuliaje furaha yako? Ukiwa una shida anabebaje shida zako? Kwenye maeneo ya shida, ukiumwa, familia yako ikiumwa, wewe ukipata shida ya aina chochote anachukuliaje, anakupaje ushauri huo? Ana introduce vipi msaada wake kwako? Sijui tunaelewana guys. Na kitu cha tatu ambacho watu wengi tunapenda kupuuzia pia kitakusaidia, angalia nafasi yake ya kuzaliwa. Yeye ni wa kwanza au mtu wa katikati au wa mwisho? Mtoto wa kwanza huwa na tabia yake, mtu wa katikati huwa na tabia yake, na mtu wa mwisho huwa na tabia. Mfano, mwanaume akiwa ni last born, mwanamke ni first born, au mahusiano kudumu huwa ni kazi sana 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 sana. Yaani labda mwanaume sijui amepitia sijui kitu gani, yaani sijui ana exposure ya design gani, yaani labda awe na umri mkubwa kuliko yule mwanamke ambaye ni first born kwao, lakini vinginevyo ni mtihani mkubwa sana. Lakini mwanaume akiwa ni first born, mwanamke ni last born, au mahusiano huwa hayana shida sana, japokuwa mwanaume ndo anateseka. Na ukija kuchukua aina nyingine ya mahusiano, labda wakiwa wameoana wote ni ma last born, ndugu yangu, aina ya mahusiano inakuwa imejaa kusemeleana tu, kesi kila siku. Kwa I don't want to talk about that, ila nafasi ya kuzaliwa ya mtu ina matter sana kwenye mahusiano. Trust me. Kwa hayo ni mambo matatu ambayo unatakiwa kuyazungukia, kuyaangalia ili ujiandae kisaikolojia kwamba huyu mtu naenda kuishi naye yuko moja mbili tatu, au huyu mtu mimi sitaweza kwa sababu na mimi najijua mapungufu yangu. That is it guys.